Naam, imeibuka mtandaoni vita kati ya maafisa habari wa timu zetu mbili. Nazungumzia wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally pamoja na timu ya wananchi Yanga Alikamwe. Hii ni mara baada ya timu ya wananchi Yanga kuweza kushinda kunako mchezo hapo jana na kushinda kutinga hatua ya fainali. Ahmedally aliandika andiko kubwa sana ambalo limeonyesha kumkera afisa habari wa timu ya wananchi Yanga. Ngoja kwanza nikusomea andiko la Ahmedally, baadaye hapo nikusomea alichoweza kukiandika Alikamwe kuonesha kwamba amekerekwa na maneno ambayo ameweza kuiandika Ahmedally. Ahmedally aliweza kuandika kwamba wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group stage Mazembe iko ICU wanapumlia gesi. US Monastir mara ya kwanza group stage, Real Bamako mara ya pili group stage. Katika hili kundi hakuna bingwa wa nchini mwao zaidi ya Mazembe, tena alipata ubingwa wa Sandakalawe baada ya AS Vita kupokwa pointi. Robo fainali Rivers United, hii ni robo fainali yake ya kwanza ya kafu, hajui lolote. Nusu fainali Marumo, huyu kufika nusu fainali ni tembo juu ya mti, ndo mara ya kwanza anashiriki mashindano ya Afrika. Imagine katika ligi ya kwao amecheza mechi 25 ameshinda nne tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Uto amefanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal. Ahmedally akaendelea kuandika kwamba wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba under 20 tungecheza fainali. Lunyasi hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto tangu tumeanza kusaka ufalme wa Afrika. Mfano msimu huu tu tumecheza na bingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa na bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Hili ndo andiko kubwa zaidi ambalo ameweza kuliandika Ahmedally akielekeza kwa watani wa jadi ambao ni timu ya wananchi Yanga, zaidi yeye akiamini kwamba Yanga wamekutana na timu ambazo ni dhaifu sana kunako ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Alikamwe ameonyesha kwamba amechukizwa na hichi kitendo. Alikamwe ameweza kuposti posti ya Mohamed Dewji Mo ambaye ni rais wa heshima wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia ni mwekezaji kunako klabu ya Simba, ambapo tunakumbuka Mohamed Dewji hapo jana aliwapongeza Yanga. Aliandika kwamba hongera sana mtani, you have made Tanzania proud. Hivyo Alikamwe amechukua hiyo posti na kuiweka kwenye peji yake na kuandika kwamba huyu ni Mo Dewji. Nje ya utani wetu wa jadi, huyu ni mwanadamu aliyewekeza jasho, muda na fedha zake nyingi kwenye football ya Tanzania. Anajua ugumu wa kucheza fainali ya kafu na ndiyo sababu amepongeza Yanga Sports Club kwa kufikia mafanikio hayo. Mo Dewji anajua Yanga kucheza fainali ya kafu ina maana gani kwa taifa letu. Halafu anaibuka kiongozi wa chini ndani ya taasisi inaongozwa na Mo Dewji, anaweka andiko refu lisilo na kichwa wala miguu, anabeza. This is sad. Iliposemwa ukiwa na furaha au huzuni sana usizungumze au kuandika lolote, wakubwa walimaanisha mengi sana. Muda ambao viongozi wao wanatakiwa kuwa watulivu na kufanya tathmini ya timu yao, wapi walikosea waboreshe, wasiumize tena mashabiki wao. Wao wapo bize kufanya tathmini ya safari ya mafanikio ya Yanga. Juzi mmoja kajisifia kutimiza ahadi yake ya kuifunga Yanga, leo mwingine kaja na andiko kuhusu Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Haya ni mawazo ya watu wadogo kwenye timu ndogo. Kolo anaelekea huko kwa watu aliokuwa nao, sisi tuwacheke tu, ndicho wanachostahili. Hili ndo andiko aliweza kuliandika Alikamwe akimjibu Ahmedally ambaye ni afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho ameweza kukiandika. Wapo wengi sana ambao wamekosoa andiko hili la Ahmedally Kwa kile ambacho ameweza kukiandika. Lakini kubwa zaidi ni inafikia hatua katika mchezo wa mpira wa miguu unakubali kwamba mpinzani wako kwa sasa ni bora kuliko wewe ambavyo ilivyo. Ni heshima tu ya kuweza kumpa, licha ya utani wa jadi, licha ya upinzani wenu ambao mnakuwa nao, lakini inafikia muda inapaswa uheshimu kile ambacho mpinzani wako ameweza kukionyesha. So ni nini hasa kilimgusa Ahmedally kuandika hivyo? Ni huzuni kubwa zaidi alizoweza kuziandika Alikamwe kwamba ukiwa na furaha sana au ukiwa na huzuni sana ujizuie sana kuzungumza chochote. So huenda Ahmedally alikuwa na huzuni kubwa zaidi ikampelekea yeye kutafuta kitu cha kujidefendi yeye pamoja na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndio kikubwa zaidi ambacho kinaendelea kunako mtandao wa kijamii, vita kati ya wasemaji hao wawili hawa. Kwanza nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba hawa watu wawili ni washikaji. Mara ya kwanza waliofanya kazi sehemu moja, wote walitokea Azam TV wakiwa wanafanya kazi wote pale kama watangazaji, lakini zaidi wote kwa sasa, mmoja ni msemaji wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Ahmedally, na mwingine ni msemaji wa timu ya wananchi Yanga ambaye namzungumzia Alikamwe, na wote ni washikaji sana, lakini inapokuja tofauti kama hizi, naamini ya kwamba kila kitu kitaenda kurekebishiwa. Mtu mzima kuna namna ambavyo anajikwaa, so tuendelee kusubiri nini ambacho kitaendelea kuendelea, lakini sisi tunaendelea kuombea au timu ya wananchi Yanga waendelee kufanikiwa zaidi kwa hatua ambayo wamefikia.